Sasa ni baraka kuu ya kuwaweka wakfu walioweka nadhiri za daima. Walioweka nadhiri watakuwa wamesimama, na sisi sote pia, na kiongozi wa ibada atainua mikono yake juu yao na kusali sala ya kuwaweka wakfu. Tusimame. Wanaoweka nadhiri watasimama pia.
E Mungu uliye asili na chemchemi ya utakatifu wote, uliwapenda hivi watu uliowaumba hata ukawashirikisha uzima wako wa kimungu. Katika wema wako hukutaka dhambi ya Adamu wala maovu ya ulimwengu yabadilishe mpango huo wa wema wako. Mwanzo wa historia umetuonesha kupitia Abeli asiye na kosa mfano wa maisha ya uadilifu. Katika maongozi yako matakatifu umefanya watokee katika taifa teule la Waebrania wanaume watakatifu na wanawake wenye fadhila bora. Miongoni mwao ametukuka Mtakatifu Maria Bikira Daima binti Sayuni. Katika tumbo lake neno wako alitoa mwili akafanyika mtu kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu. Ndiye Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye aliyepata utakatifu kutoka kwako Baba, amejifanya fukara ili atutajirishe, akajitwalia hali ya utumishi ili atuweke huru. Katika fumbo la Pasaka yeye aliukomboa ulimwengu kwa upendo usiopimika, akalitakasa kanisa lake na kulistahilia Roho Mtakatifu kutoka kwako. Nawe Baba, kwa sauti ya huyo Roho Mtakatifu umewavuta watoto wasio na idadi wamfuate Kristo, na miongoni mwao umewaimarisha watumishi wako, mama yetu Teresa wa Yesu na baba yetu Yohane wa Msalaba, mashahidi waaminifu wa ukamilifu wa Injili, kusudi kwa amri ya Kristo msulubiwa waende pamoja na ndugu zao kutegemeza upya nyumba yako, yaani kanisa, na kulifanya upya kwa ukamilifu wa maisha. Basi uwatazame, e Bwana, ndugu zetu hawa ambao kwa maongozi yao umewaita kuwafuata Teresa wa Yesu na Yohane wa Msalaba. Wajaze tele kwa mapaji saba ya Roho Mtakatifu, kusudi walichokiahidi leo kwa neema yako, wakiwa wakunjufu na wenye furaha kwa ajili yako, waweze kukitekeleza kwa utakatifu na uaminifu mpaka kufa. Waimarishwe katika unyenyekevu wa kweli, wawake moto wa upendo wa Kristo na ndugu, wasitamani chochote kuliko kanuni za utii mtakatifu. Wafuate ufukara, waipende fadhila ya uvumilivu, wala wasizime roho ya sala na ibada. Maisha yao walioyaweka wakfu kwako yalijenge kanisa, yauendeleze wokovu wa ulimwengu, na pia yawe ishara ya neema ya mbinguni. Wawe wewe mwenyewe, e Baba Mtakatifu, uwe tegemeo na kiongozi wao, na watakapofika mbele ya mwanao uwe rehema na tuzo yao. Ndipo watafurahi kwa kuwa wamekuwa waaminifu katika maisha yao ya kujitoa. Tena wakishakuwa thabiti katika upendo wako, watakutukuza daima katika ushirika wa watakatifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina. Baada ya baraka kuu, mkuu wa shirika anathibitisha sasa wanadhiri ni wanashirika wa kudumu katika shirika la Karmeli kwa kusema maneno yafuatayo.
Tunathibitisha sasa kuwa ninyi ni pamoja na sisi kwa kuwa wanachama wa kudumu wa familia hii ya shirika la ndugu wa Bikira Maria wa Mlima Karmeli. Mtashiriki kila kitu pamoja nasi kuanzia sasa na kuendelea. Kuweni waaminifu kwa utume ambao kanisa limewakabidhi.
Amina. Tunaweza tukawashangilia kwa makofi na vigelegele.